Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kusajiliwa. Bila kusahau utakwenda kukwambia orodha ya wachezaji ambao wameweza kuongeza mikataba, yani ku renew contract katika kikosi cha Simba Sports Club, na orodha ya wachezaji ambao wametemwa, wengine wamemaliza mikataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kisha tuende sawa. Nenda eneo la kulike, ka like video kisha nenda eneo la comment, ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani, mkoa gani, nchi gani, bara gani? Nenda eneo la comment, ka comment, kisha nenda eneo la comment tena ucomment kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi, na ni mchezaji gani ambaye unampenda sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika lengo kuu ambalo limeweza kutuleta siku ya leo kwenda kukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023 mara baada ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo kumtangaza kocha mpya Zoran Maki, ambapo na Simba wameweza kutangaza kwamba watakwenda kukaa kambi katika mji wa Ismailia uliopo katika nchi ya Misri, ambapo watakwenda kuweka kambi ya siku 28, yani wiki 4 kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameondoka katika kikosi cha Simba, ambapo wachezaji hao wengi wameondoka kwa kumaliza mikataba, wengine Simba wameweza kushindana nao, yani kwamba tabia ndizo zilizoondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameondoka na kumaliza mkataba ni Pascal Sejiwawa. Mchezaji wa pili ambaye Simba imeweza kumaliza naye mkataba ni Super Bernard Morrison ambaye tumeweza kushuhudia yeye tayari ameshapata timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye ameondoka katika kikosi cha Simba ni Rally Bwalya ambaye ameuzwa katika klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kumuondoa Meddie Kagere Terminator kwa kumaliza mkataba, pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu naye pia amemaliza mkataba. Kwa hiyo Simba imeweza kuwapa mkono wa kwaheri, na Tadeo Lwanga naye pia injinia huyu ameweza kumaliza mkataba na kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba imepanga kumtoa kwa mkopo mzawa ni Yusufu Mwilu. Yusufu Mwilu Simba imepanga kumtoa kwa mkopo, bila kusahau Jimson Mwanuke Simba pia wamepanga kumtoa kwa mkopo ili waende kupata timu ambazo watapata muda mwingi wa kucheza uwanjani. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kuwaongezea wachezaji mikataba, ni wachezaji wanne. Wachezaji wanne wameweza kuongezewa mikataba na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumuongelea Mzamiru Yassin Selemba ameweza kuongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye ameongeza mkataba ni golikipa Aishi Manula ambaye mkataba wake ulikuwa umemalizika na akaweza kufunga maneno mazito. Simba ni timu kubwa barani Afrika, licha ya kupata ofa nyingi katika timu vilabu vya Uarabuni huko, basi ameweza kusema Simba itaendelea kuwa miongoni mwa timu ambayo inashiriki michuano mikubwa na kwa sasa watu wengi wanatamani kuichezea. Kwa hiyo ndio maana ameamua kuongeza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hassan Dilunga Saleh, Erasto Edward Nyoni pamoja na Gadiel Michael Mbaga nao pia wameweza kuongeza mikataba ya kuendelea kusalia kubakia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club. Sasa mara baada ya kutazama wachezaji ambao wameongeza mikataba, ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji wapya ambao mpaka sasa wengine wameshatambulishwa, wengine wapo njiani kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa wachezaji wazawa ambao wamesajiliwa, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Habibu Kiombo. Habibu Haji Kiombo ni mshambuliaji ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Mbeya Kwanza, ameweza kutangazwa rasmi kuwa mwanafamilia wa klabu ya soka ya Simba na amewahi kuichezea Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Huyu anatazamiwa kuja kuwa mrisi wa John Raphael Bocco Adebayo. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine mzawa ambaye klabu ya soka Simba imeweza kumtangaza ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama huyu ni mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya Kagera Sugar. Ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, anaweza kucheza beki wa katikati, kiungo namba 6, kwa lugha rahisi tunamuita kiraka. Nasoro Kapama anatazamiwa kuja kuwa Erasto Edward Nyoni ambaye naye pia siku zake za kusalia Msimbazi zinahesabika kwa kile kinachodaiwa kwamba umri wake umekwenda sana, ni muda wa vijana kuja kuchangamsha klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya Simba kukamilisha usajili huo, wachezaji wazawa, wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili na kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa wa kwanza kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mshambuliaji kutoka katika nchi ya Zambia, alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Zanaco, na mchezaji huyu ameweza kuwa katika kiwango cha hali ya juu. Moses Phiri ameweza kutambulishwa kuwa mchezaji wa Simba, na kwa upande mwingine tayari ameweza kutambulishwa na yu tayari kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba na atakwenda kuvaa jezi nambari 9 mgongoni Moses Phiri. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili ni kiungo wa kukata na shoka Victor Akpan. Victor Akpan ni kiungo huyu kutoka katika nchi ya Nigeria ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Victor Akpan ni mchezaji ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye amemaliza mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji wanne, wachezaji wengine ambao Simba imekamilisha usajili wao na utaratibu maalum wa kuanza kuwatangaza umeshatangazwa, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutokea katika nchi ya Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Bobosi. Bobosi Baruhanga ni kiungo ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Vipa. Ana umri wa miaka 20 tu, lakini tayari ameshatoka katika timu ya taifa ya Uganda na msimu uliomalizika ameitumikia klabu ya Vipa. Bobosi ni mchezaji ambaye ana uwezo maalum sana anapokuwa uwanjani. Ni kiungo ambaye tunaona anajua kupiga mashuti sana nje ya boksi na mashuti yake mengi yanalenga goli. Hapa kitanzania tunaweza kumfananisha na Faisali anavyofanya na Salumu Abubakar Shua Boy sometimes, lakini sio mara kwa mara, bila kumsahau Saidi Hamisi Ndemla. Lakini Bobosi ye mashuti yake mara nyingi yanakuwa yana accuracy na ana nguvu kweli kweli. Bobosi amekamilisha usajili wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na anakwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya ambaye ameuzwa katika klabu ya Amazulu. Ukiachana na Bobosi, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Kameruni kwa mkataba wa miaka 3. Hapa tukienda kumuongelea Hevi Ngomo. Hevi Ngomo ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Coton Sports. Ana uzoefu mkubwa na mashindano ya Afrika kwa sababu Coton Sports msimu uliomalizika ilikuwa ikishiriki kombe la shirikisho pamoja na kina Simba. Coton Sports ilikuwa kundi jingine tofauti na la Simba. Mchezaji huyu alipata bahati ya kuitwa katika kikosi cha wiki cha kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa anapokuwa ndani ya uwanja, na huyu tunamfananisha na Pascal Seji Wawa. Wawa alikuwa akiongea, Wawa anawatuma mabeki wenzake, nendeni tufanye hivi. Wawa anaweza kupiga zile long ball. Basi Hevi Ngomo ndiye mrithi sahihi wa Pascal Wawa kwa sababu vile vyote ambavyo walikuwa akivifanya Hevi Ngomo anaweza kuvifanya. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa Hevi Ngomo beki kitasa, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumuongelea Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Sesa Manzoki anakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere. Mchezaji huyu alikuwa akiitumikia Vipa United ya nchini Uganda na ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi hiyo iliyomalizika, ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora, ameweza kutoa tuzo ya playmaker, yani mchezaji mwenye assist nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Ameweza kutoa tuzo ya kuwa mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda na ameweza kutoa tuzo ya kuitwa katika kikosi bora cha msimu cha ligi kuu ya Uganda mwaka 2021 2022. Sesa Manzoki ameweza kutoa tuzo 5 katika zile tuzo ambazo zilitolewa katika ligi kuu ya nchini Uganda. Ni mshambuliaji mpya ambaye amesaini miaka 3 kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa dau la milioni 270. Lakini licha ya Simba kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa winga nyota, winga mwenye nguvu, winga mwenye kasi, winga mwenye chenga, winga ambaye ana uwezo mkubwa sana. Hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah. Kwa upande wa Ahmedi anasema usajili wa Augustine Okrah ni usajili wa kutetemesha dunia nzima kwa balaa alilonalo jamaa huyu. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga mshambuliaji na anakwenda kurithi nafasi ya Bernard Morrison ambaye amejiunga na Yanga. Kwa hiyo Augustine Okrah ndiye mrithi sahihi wa Bernard Morrison. Sifa ya Augustine Okrah kama tulivyokuambia, ana nguvu, ana kasi.
Msimu uliomalizika alikuwa ni winga mshambuliaji, lakini ameweza kutoka kama mfungaji nambari 3 katika ligi kuu ya nchini Ghana, na ni mchezaji ambaye tunaona katika timu ya taifa ya Ghana anabahatika sana kuitwa. Hata kikosi cha AFCON kilichokuwepo kule Kameruni mwaka 2022 hapa, mchezaji Augustine Okrah alikuwa miongoni mwa wachezaji 28 ambao waliweza kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na anajua soka la Kiafrika vizuri na ana CV kubwa sana. Lakini mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa Augustine Okrah, Simba ipo katika hatua za mwisho kumrejesha Luis Jose Miquissone kutoka katika klabu ya soka ya Al Ahly. Al Ahly wameweza kutangaza kwamba hawana mipango ya kumtumia Miquissone. Kwa hiyo ni muda wa Simba sasa kumrudisha mchezaji huyu ambaye pia naye ameonyesha nia ya kusema kwamba anahitaji kurudi katika klabu yake ya zamani, na taarifa zinadai Miquissone atakuja kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu. Licha ya Mugalu kuwa mshambuliaji, basi Simba wataendelea kubakia na Bibu Kiombo, John Bocco na Sesa Manzoki na mchezaji Dennis Kibu. Lakini kwa upande wa ile nafasi ya Mugalu atakuja Miquissone ambaye atakusaidiana na wachezaji wa pembeni kama wakina Peter Banda, Pape Sakho, Augustine Okrah, bila kumsahau mchezaji mwenyewe Luis Jose Miquissone. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao wamekamilisha usajili na wengine ambao wameweza kuachwa na wengine wameongeza mikataba. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, usajili wa mchezaji gani umeweza kukuvutia katika kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.